Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
December 16th, Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 3 gates zitakuwa ziki open at 6:30 p.m. Early bird tickets zinago for 1500 shillings only. Tokea jo wanaira ya isiyo ya kawaida ikibonga juu ya vitu kadhaa, na one of the things itakuwa ikibonga juu yake ni a much much deeper version ya the divorce, ndio you guy,
Yeah.
Yes.
and how he's healing.
How you escaped Kanjo?
You guy.
Alafu ile siku hizi amekuwa muhuni, unaona jo, siku hizi ni kuvaa tu ma Levi na ma tracksuit, you guy.
Live in a
Mm.
You guy is not
tracksuit, you guy.
Mm.
living like himself. You guy is like trying to be young, trying kuwa youth.
You guy, na hata ikikuja kwa masuti, you guy ni zile nini zimenishika.
Mm.
Fitting, you guy.
Oh, okay.
Kahaga kameshikwa vizuri, mguu imeshikwa vizuri, kakoti kako sawa. Kama ya ule lawyer fake. Na vile tu suti tu wake, you guy, ni tu fitting.
Yeah, jo, you guy, yeah.
Mm.
Yeah, sa vile uko ka over 40 hivo.
Yeah.
Kiva suti limekushika vibaya, you guy, alafu. Yeah, you guy, like, you know, why? You know, kona fa kupigilia zile za Gachagua hivi. Na Museveni.
Hakuna jo, zile za Museveni.
Yeah.
Ah, hizi.
Zile za Gachagua na Museveni.
Unajua za Gachagua?
Zile za
Unajua Gachagua na Museveni ni waga za kuficha machapo.
Mm. Zile za good men.
Unajua raka Gachagua na kara ya kula chapo kwa gari.
Yeah.
So nile niko na koti, hata hiyo chapati. Neka.
Unajua hizo ni zile suti za unaambiaga tailor wako, ni aje nataka suti.
Mm.
The only thing anakuuliza ni waist size ni gani?
Mm.
Okay, sawa, kujia kesho. But like, hey, buda, check shoulders.
Eh.
Unajua? Kuzingi unajua msio chekiwa shoulders unachekiwa mikono.
Eh, kuna mori wangu jo nini ni kuzo mfano iko nini mbaya. Ilo Enan tuko tunabonga naye aniambia kuna place anafaa kusuit up soon. Kaniambia tu alichukua tu waist yake tu. Alafu akamwambia ati washajua measurement yake.
Sina kwambia hiyo ni serious.
Nikamwambia, you guys, jo, can you run there? Can you run there?
Nikia unaenda pale upate suti fulani. Rapture, niko sure nakumbuka jo.
Eh?
Nakumbuka zile trouser Aurlus Mabele.
Eh, eh,
Haya nazikumbuka za Aurlus Mabele you guy.
You guys ya kuvaa trouser ya Aurlus Mabele in 2023. You know, jana za arrestiwa.
Unaweza arrestiwa jo.
Yeah.
Zile ilikuwa inafagia and then iko na turn up hapo.
Yeah.
Imekuja.
Alafu hapa iko kwa sababu unajua ilikuwa ile ya kuwiggle, ukiwiggle waist ina make sure inachukua, ilikuwa ni serious kabisa.
Hiyo unajua ilikuwa ya ukimove inatetemeka.
Yeah.
Si ni ile ya kikanda bongo man.
Yeah.
And then sasa our mothers walikuwa na die. Ilikuwa to die for jo, you guy.
Yeah.
Lakini saa hii
You get wajua, yeah, like later in life ndio tumekuja kujua mamadha zetu walikuwa ma youth hiyo time jo.
Ati mm,
Unapata jo madhako jo alikuwa pale jo na watch Aurlus Mabele na Kanda Bongo man akicheza smash or pass, you get.
mm.
Acha hiyo. Wata budako jo amechoka.
Eh, eh,
Unajua design like yeah, 'cause kuna tumadha tulikuwa tu group hizo siku. Unajua hivyo? Kuna tumadha tuko 60 ka 70 cycle alikuwa ka group mbaya.
Twingi.
eh.
Like if you go back to the 80s, kamadha ni ka group mbaya.
Eh, mbaya.
Back in the 90s ile time yenye Kanda alikam. Ai, Githare kulikuwa hakuna wamadha. You guy wameenda kwasa kwasa.
Yeah. Kwasa.
And then unajua wote walikuwa na dance chini kwa chini.
Yeah.
Kulikuwa tuna style fulani ya kudance ile chini kwa chini, you guy.
Mm,
Yeah.
Wa mothers, unajua sasa hiyo, nasema mother alikuwa in 30s hapo, mid 30s.
mm,
Akielekea ma 40s hapo. So alikuwa bado ako kwasa kwasa vizuri.
Yeah, walikuwa kwasa kwasa, yeah. Yaani maparo zetu ukiangalia Lingala na uangalie Yondo Sister, mcheki. Afu sikia wanaongea mbaya juu ya Gengeton, kai kwenda huko.
mm,
Nyinyi mkiwa mayouth hizi ndo zilikuwa zenyu. Unajua ni kitu moja tu watoleagi.
mm,
Like wakiwa mayouth hiyo ndio ilikuwa ngoma.
Yeah.
Akina jo Yondo, Yondo alikuwa ananikondesha.
mm, mm,
Na hata sikuwa nimefika nini. As soon as nilifika dole jo Yondo alikuwa ananikondesha jo.
mm, mm,
Alafu sasa mimi naiangaliaga from perspective ya Wajaka, waga fascinated na ma light skin sana. Unacheki?
mm, mm, mm.
So Hivyo tu 'cause kupata light skin kule kwetu ni ngumu bwana.
Kwa nini?
Mm.
So nashinda kwa kina wabuda.
Lakeside ni dark side.
Buda alikuwa kule kwetu ni dark side you guy.
Mm.
Utapata buda jo iko pale tu meza mate jo.
Mm.
Sasa hiyo madha amepita hapo na kakitambaa kajuani.
Eh?
Mm.
So yani
Yeah.
mama zetu walikuwa wanachoma.
Eh.
Igejo.
Eh?
Ukikam think about it, unashinda kwa hawa sasa.
Mm.
Mm.
Oje ndo nasemaga siku hizi kuna ujinga mob zile za like ati sijui, oh, angalia wife anavaa stocking kwa kichwa. Kama sisi tulizaliwa hii guy.
Mm.
Mm. Mm.
Yeah, jamaa paro yetu alikuwa anachoma.
Walikuwa wanachoma and then sasa unajua ilikuwa ni matape, you guy. Nakumbuka kulikuwa na tapes. Zilikuwa tapes zingine bigi, and then sasa hizo ngoma zilikuwa zinachezwa kwa mabaa za mabuda. So si tulikuwa tunakaa karibu na hizo mabaa tu. Unajua hizo mabaa za busaa za ghetto, and then ukipanda juu kuna mabaa zingine za bia. You guy, tape ya Yondo
Yeah.
Mm.
iko imekatika. Unajua hizo tapes zilikuwa zinakatika.
Mm.
Unapata imekatika.
Unasika.
Mm.
Itabaki ni fracas. Unasikia, wapi Yondo? Toa hiyo wewe, you guy.
Mm.
Wanataka kuona vile anazizungusha.
Guys, because nakatwa alafu kwanza ilikuwa gani, like you had to be very good at tape imekatika, kuweka ka sellotape kadogo kabisa ndio iweze kupita hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, ikiendelea. So ikipita hapo inafanya alafu inaendelea.
Eh, inaiondoa kitu.
Unacheza. Yeah,
Eh.
Eh,
inaiondoje.
Eh.
But those were the days, man. Those were the
unajua
Eh.
days.
Eh.
ankurealize nani akiongea about drunkards wakiwa kwa den.
Mm. Mm.
Ana going for your people mba.
Nani oira yeah. Yeah, lakini ikikam to Lingala, you guy, my people
Eh.
Eh, Lingala unajua
represented jo.
Mm.
ni mziki ya Wajaka na Waluya.
Mm.
Wasapere hiyo ngoma wako wanasikiza.
Mm.
Azizi. Wasapere ilikuwa tu ni ngumu sana kupata.
Ukipata msapiri anasikiza hizo ni conman jo.
Hata hizo baa za Wasapere.
Ni conman.
Yeah, nyinyi mlikuwa mababi. Si mimi husemaga nyinyi mababi wa Kenya.
Eh. Eh.
Ni watu wa country music.
Eh.
Kabuda fulani yeah. Ilikuwa ile raiko ni nani ile?
Rogers.
Ken Rogers.
Kenny Rogers.
Eh.
Unacheki.
Eh.
Hizo na sisi.
Mpaka saa hii bado kuna mankule wengine mamoshadha.
Gambler you guy. Mm.
Eh, ni hizo country
Ni hizo, si ndio?
Mm.
road, take me home to the place.
Yeah.
I belong Kirinyaga. Yeah, you guy. Ilikuwa
And then mpaka dress code ilikuwa ni kama ya mabuda.
Mm.
Ilikuwa ni Godfather.
Mm.
Sijui kama Wajaka walikuwa wanavaa Godfather. But kwa Wasapere ilikuwa Godfather, ilikuwa like mambuyu, because ukiingia kwa hao ukitaka kujua kuna hazi, ilikuwa Godfather inaweza.
Oh, ilikuwa ni hiyo hiyo.
Oh, eh.
Oh.
Eh, Godfather, and then lazima ikuwe na hiyo feather ya peacock.
Mm-hmm.
Ndio raia ikikuja kwako.
So angalia kama nini eh.
Mm? Mm.
Hizi picha za zenye zilikuwa ma CEO wa Tuskys.
Mm.
Eh?
Eh.
Eh, sio alikuwa naeka like mwenye Tuskys ama Eastmart.
Eh.
Ukucheki hizo mapicha zao.
Sikucheki.
Yeah, nafikiri nazijua, ilikuwa kabuda fulani.
Ukiingia unaweza fikiria hata ni raia imesanya hiyo area jo.
Eh.
Wanted.
Eh.
Ukiingia tu raia imekaza sura.
Eh.
Eh.
Iko na hiyo kofia.
Yenyewe inakuonyesha.
Na kisweta kingine kijua.
Hiyo Godfather.
Umezikumbuka?
Yeah, nakumbuka tu.
Zilikuwanga all across. Kwani huku una shop?
Mm. Zi, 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 zi. But mimi nilikuwa najua tu mabuda Wasapere.
Mm. Mm.
Juu Sunday you guy ilikuwa ni kama wote. Wote wako na magodfather.
Mm.
And then mwenye akona kampango wa kando ampatia kampango wa kando Godfather kavaa, you guy.
Those were the days. Alafu unajua those days, you get those days you could have a mpango wa kando in peace jo.
Eh?
Mm.
Eh.
Siku hizi jo unaweza kuwa tu na your mpango wa kando mmechill jo.
Eh.
Mm.
Someone decides to post on Instagram.
Yeah, jo.
Au apart from posting, kuna mpaka ile club mko
Yeah.
Eh.
jo. Imeandikwa sijui ni Palm Club
Mm.
Mm.
Mtwapa, you guy.
Mm. Mm.
Gana attach na pin.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wife anakujanga jo na kupata hapo jo. Yeah. Si hata nilifanya raya zikafurahia vile like picha zilianza kubaniwa.
Mm.
Mm.
Cause picha zilikuwa zinakuletea shida ingine, you guy.
Yeah, noma
Mm.
Ama kafala fulani kamwe kugo live.
noma jo.
Try kumagine jo ka celebrity kame show up.
Mm.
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 Uko na mpango wa kando wako kwa giza.
Mm.
Mm.
Celebrity jo kame show up jo na iPhone 15 Pro Max, you guy.
Mm. Mm.
Hoja inaonaga very well in darkness, you guy. Hoja hivyo?
Eh, inaona gap
Eh, eh.
Uko pale jo mko kwa giza kala, hey guys, so as you know, this is where I'm hanging out.
Mm.
You go, hey. Wacha mtu anakaka kama mende imeona stima, you guy.
Eh.
Hey.
Alafu unajua pia hiyo, hata ukiwa uko far, raia bado inaweza zoom.
Mm.
Yaani image iko so clear,
Yeah, that's him.
Mm.
inaweza zoom mpaka uonekane ni wewe. Na uko huko nyuma labda hata kichwa yako ionekani poa.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Juu kitambo hata nini, ungekuwa tu a few feet few feet away from Kamenje, hata ikuwa clear.
Haikuwa inashughulika nawe.
Mm. Mm.
Juga inakubla mbaya.
Mm.
Yeah, mpaka saizi inaweza bidi Ian, tutoe zile za Ian za mtu akigo live unamuuliza like, is it cinematic?
Mm. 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 Mm.
Hiyo ja cinematic wakati aje.
Eh.
Cinematic waga inachukua basically one face, ndio? Afu it blurs the rest.
Ni blurs huko nyuma.
Mm.
Yeah, so inakuwa like, strictly shoot in cinematic. Save families.
Mm.
Yeah, cause ni serious jo.
Mm. Inafaa kuwa hivyo. Mm.
Yeah, but kucheat imekaa ikakuwa hard kiasi. Mimi mpaka na
Imekuja unajua hiyo time you guy, mabuda zetu walikuwa wanaingia na dem kwa club na mabeshte zake, mwambia hey, huyu ni bibi wa pili, na ilikuwa ni kitu wamekubali, hey, huyu ni bibi wa pili, na hiyo story inaishia.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hii story haiwezi ishia hapo.
Yeah.
Story haiwezi ishia hapo hata kidogo. Sasa hii kanaweza nuka mbaya.
Kusikila mtu, everyone wants a photo. Kuna hiyo jinga.
Mm.
Alafu sasa kitu moja ilikuwa nzuri ni ilikuwa ukiamka asubuhi, kaa sisi ile akijaka sema mimi nyithindo mama watoto tutaonana baadaye.
Mm.
Ni mtaonana baadaye. Hii time yote uko nje, hamwezi communicate, hamwezi onana.
Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Nilitindo. Oh, nitaonana baadaye.
Mimi nyithindo.
Mm.
Mimi nyithindo mama watoto.
Mm.
Nyina.
Hawa siana.
Nyina washiana. So ukiachana na nyina washiana asubuhi mpaka time mtarudi ndo mtaonana.
Mm.
Siku hizi jo you guy, ukitoka tu hivi anaweza kureach at any moment.
Mm.
Na akikureach akudoubt, anakudungia tu na video call you guy. Hapo japo ndio inaletaga shida hiyo time ya video call kwa like sasa. Yeah, inakuwa ni serious. Like times are changing, yeah. Yeah.
Times are changing. Na sometimes nilikuwa na nini, unacheki what you didn't know ilikuwa ina save marriages sana.
Yeah.
'Cause at some point you get, unajua sahi hata huwezi surprise msee.
Yeah.
Hawezi pangia msee surprise.
Mm.
Ati juu anajua ni birthday yake na nini, tuseme we useme tumeenda, ulikuwa umeenda job, but tumesema hapana. Macolleagues wako wakupigia useme uko wapi, uko huko, but wewe si unajua umeenda kuchukua kitu from the shop. It's your day off, ama una organize mali utaenda umpeleke maybe dinner usiku ama nini. Unajua hiyo saa haiwezi work.
Yeah, huwezi.
Mm.
Why you not at the office?
Yeah, nowadays people are suspicious, you
Mm. Mm.
Who are you with?
guy.
Ati I was just, ati nilikuwa na nini, nilikuwa na kuplania surprise.
Mm.
It's not me. Yeah, Joe.
Alafu siku hizi unajua kuna hiyo sijui ni phone cloning. Unajua?
Nimekuwa nikiona stories za spying on the phone, sijui kama niyo nasema niyo.
Yeah. Si ndio jo, ile wife wako jo iko na kila message una receive anaona.
Manzee, kuna raia fulani beshte yangu, nilijua story na raia fulani beshte yangu, manzia kwake alikuwa anaona message zake zote za WhatsApp.
Oh.
Anapata dem amejam, so aliniambia kuna app ya kuspy.
Yeah, kuna hiyo una clone.
Alimtema you guy, alimtema jo. Alikuwa anapata amejam every day. Jira ilikuwa inatumia mapicha na madem, ma messages.
Hiyo naweza taka kujua ka hiyo clone jo inaweza clone iOS igani, because najua Android inaweza clone hiyo ige.
Mm.
iOS naweza taka kujua vile hizi raia hujitetea gati hao ndio the best ikikame to security.
Mm.
Security,
Mm.
Naweza taka kujua jo.
cyber security, yeah.
Yeah.
Mm.
But siku hizi unajua pia wifi anaweza kupata na zile za oh just log into your WhatsApp. Kitambo WhatsApp ilikuwaga lazima ukuwe around next to it ndio iwork. Siku hizi unajua WhatsApp haijali. Unaweza kuwa uko Mombasa jo, as long as ume login kwa hii computer, kila message zinaingia jo.
Mm. Mm.
Yeah. Kitambo hazikuwa zinaingia hivyo.
Oh, ukitoa phone hapa karibu na hii room ilikuwa ina log out yenyewe.
Yeah, ilikuwa inaacha. Yeah. Haikuwa ina log out, ilikuwa hapo.
Oh, kwa hivyo siku hizi ni kuchoma kuchoma.
Ilikuwa inabaki but haichukui messages.
Mm.
Siku hizi you guy unaweza kuwa uko jo Pokot.
Mm.
Yeah, uko Pokot kule jo na unahepeshwa na makato rustlers jo.
Mm. Mm.
Wife yuko kejani anasoma zile message.
Mm.
Kuna kademu ulikuwa umeenda kutafuta kwa mapokot jo. Alafu kafika there on the wrong day, unajua?
Eh, eh.
Juu kuna jamaa alinini, kuna jamaa I don't know nini alikuwa amelink na simu ya wife.
Ah.
So akirequest Uber, nani anaget notification kwa simu, your Uber has arrived.
Notification.
Nini, you've reached destination. Alikuwa ameambia mama, alikuwa ameambia mama ameenda nini, wameenda retreat sijui pande gani.
Oh. Think alikuwa amelogin.
Akaona si akaona tu raha imetoka 8 ile masaa.
Alafu 9:15 arrived destination.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Angalia tu destination, anaona hata hii haijatoka kaunti yenye kaunti yenye yako juu.
Eh?
Kaka huko 3 days.
Guy cheating.
Hapo akang'oka tena.
Eh, akaona is
Akarequest Uber.
Raila kwa 3 days kisherekea.
Akarequest.
Lakini raya kuna raya zingine strong.
Alafu 15 minutes later alacall mama.
Eh? Mm.
Yeah, unajua saa hii niko karibu kufika.
Eh.
Anaambia, najua.
Eh?
Nashangaa hii raia inasema nini. Unajua unaenda pale unatolewa evidence. You get hata route jo, hata mahali ulikuwa.
Yeah.
Eh? But I think too much scrutiny saa hii inaondoa the pleasure from the game.
Yeah. Fanya relationships you get.
Yeah.
Yeah. Nilichekana nini majuzi, ilikuwa mademu wa TMI.
Mm.
Ilikuwa na wawatch, alafu there's a video they did about vile if he does not call you all through the day, then you're not dating. But like, what kind of bullshit is this?
Mm.
Yeah, that's
Naweza kuwa busy na nisikupigie jo. Alafu hizi ndio mapresha ufanyaga mademu wanatoka kwa very perfect relationship.
Mm.
Because unajua dudes, we are not that sentimental. Ati nimekaa tu pale niko like, oh, I miss you. Yes, once in a while nitakumiss na nikwambie. But si ati ni kitu nafanya ka obligation. Walitoa hizo jo. Like asipotumiwa nini the whole day. Yeah, niko like, cheza jo. Because hapo ndo naonaga hii relationship iko, it's on very shaky grounds.
Mm.
Yeah.
Yeah, the fact that yeah, hizo zenye you get siku hizi.
Hizo zinakuwa hizo zikikama na ati kwa nini huko nitumia text, kwa nini huko niambiwa na
Mm. Mm. Siku hizi unajua ni hivyo you guy. Unajua ni vile saa nyinyi mko na mawife. Hamjui dudes kama si tuna date you guy. Lazima utume kamaua kale ka WhatsApp.
Yeah.
Kale ka bunch of flowers. Mtu wili asubuhi. Mm.
Oh, so zile za Ian.
Mm.
Sikia hii, zile za Ian za I'm sending you this bunch of flowers because I want to deflower you.
Mm. Mm.
Yeah, this you guys will learn from the best. Hey, Racha. This is the best. Yeah, you get rusha some corny lines.
Eh. Eh, yeah.
Sasa zizi hii ama demo TMI au ni mademo wako married.
Mm. Mm.
So that's why I found it to be interesting.
Oh, wako married.
Wako married na anatoa ati hazi lazima akumbuke.
Oh.
Kwa like wewe umekuwa ukiwatch movie mingi, eh.
Mm.
Uko tayari kukujia the real life
Cause mse mwenye mnaongea naye physically
every day.
Mm.
every day,
Mm.
sioni haja ya mfuatane pia kwa other platforms.
Every single minute the whole.
Mm.
Hiyo ni vile unasema wana walk on eggshells.
Yeah.
It's kanjo week, eh?
Hiyo inakuwaga like very
Yes, cause ni mse una try ku nini, ni approve ama nini.
As you wanna live up to the white image of love, vile love inafaa kuwa.
Yeah. How's work today?
Yeah.
Sijui nini. Work is working, eh?
Mm. Mm.
Work ina to work up hapa.
Mm.
Cause
Maybe hata hiyo ya work I don't mind it. Me the only thing na mind ni yo kuniambia lazima ni check on you.
Mm.
no.
Like if something happens, kuna phone yako, someone is going to call me, someone is going to whatever.
Yeah.
So yes, if nimefeel nimekumiss nitakwambia, but kuna ile time I can just get busy, but na life you get, I'm just busy the whole day.
Yeah.
Haimaanishi ati nafanya kitu yoyote alafu yeah, because you guys siku hizi kuna pressure za relationship you get mpaka
Ziko you guys, ziko. Siku hizi madem wana come through. Unajua madem siku hizi wana get inspiration ya love kutoka kwa hii fake love iko online.
Yeah.
Unajua watu wana act. You guys, unajua kuna couples zina act.
Yeah, naijuaga jo.
Manze jo wanapatia pressure jo madem juu hao wana act but dem yako ana expect wewe ufanye hivyo in real life.
In real life.
And I expect to act up.
Si acting. Zile ati every day uko na gift. Kama hii akina Bahati you guy. Dem anakuuliza, hey, what is my gift today? You have to give me in 7 days. Kama Bahati uambia, hey, huyo si ako na bahati. Nini wewe?
Yeah.
Mimi sina bahati. Nini madam unaanza hizo?
Diana kona bahati, eh?
Diana ako na bahati sana. So mademu wengi, mimi najua at first nilikuwa najua watu wanajua hii ni social media, hawa ni celebrities, ni entertainers, hizo views ndio do.
Yeah.
Kumbe mademu haichukulii hivyo.
Yeah, ichukule hivyo.
Unachukulia ni serious. Hivyo ndio dudes. Na dudes zote zile zina practice hiyo story ya kuwa, you know, relationships online, zote ziko hivyo.
Yeah.
Unapata dude inaleta gift every day. Mama anatoka job anapata sembe imepikwa, kila kitu iko hapo kwa meza, kila kitu iko sawa.
Yeah. You guys, you mean, hizo nazijuaga jo. Nikionaga hizo zile raena do vitu zile ziko outside the man's nature.
Unazijua? Mm.
Joga hii italasti.
Mm.
Itakuwa kaa zile za walami.
Mm.
Unajua walami ndo nakuanga na hizo za like it's reached a level where Walami wanataka go story ya 50-50.
Mm.
Mm.
Yeah, leo uko kwa kitchen, kesho ni wife.
Mm.
Yeah, jamii niko hapo nikifikiria like mbona niko kwa hii marriage?
Mm.
Naweza kuwa out here.
Mm.
Kwa vile musemaga jo, shida mpango wa kando jo na kasaichi kwaga wako ready kupika jo.
Mm.
Mm.
Kasaichi kuwaga kasue jo.
Yeah, kana kwaga ready kupika.
Mm. Okay, hata nafikiria hata nani udem anaitwa Sue ni side chick.
Mm. Eh, nikasue.
Yeah.
Yeah.
Ah, kasue
Yeah.
Hiyo bidii yote si ya wife jo. Hiyo bidii yote si ya wife.
hapana, hapana, kasue kako sawa. Mi ni fan wa kasue mbaya.
Eh.
Yeah.
I cannot say, take slander.
Oh. Yeah, 'cause ira yeye onyeshago, si ndio?
Eh.
Inakuwa tu imejificha jo.
Eh, eh.
You guy mpaka
Yeah, unajua tuonagi hiyo raya.
She's trying to get a man.
leo ametoa hizo.
Mm.
My husband ameamua kunipigisha maraundi.
Mm.
So raia si tuko hapo nako wapi?
Mm.
Oh, hiyo raya haionyeshago.
Tunataka tujicompare na yeye pia tuone.
You guy ni side chick.
But nini vile uko nasema, kuna video ingine niliwatch majuzi.
Yeah.
Mm.
Kuna like one of these two Kenyan celebrities mumfuata.
Mm.
Niliwatch majuzi alikuwa ile ameseti kamera pahali. I think ana dance ya raya yake kwa kitchen ama kitu kama hii, ama kwa sitting room.
Mm.
Raya ilikuwa uncomfortable.
Mm.
Kwa ile ya hii.
Mm.
Mm.
Unajua sisi as dudes, unajua ile dude blink twice.
Mm.
Mm.
I notice that like hii raya iko because madem ndio wamekuwa wakakuwa fascinated sana na internet, hiyo kupost kila kitu kwa internet, because
Mm.
Mm.
vile tu umesema akina nani, akina Bahati, ile ni biashara, najua the
Mm. Na hiyo ni busy, yeah.
Mm.
advertising things
Mm.
Mm.
naona bambika sana like
Mm. Mm. You guys sahi ukawatokelezea tu yani unannounced unaweza shtuka jo.
yeah.
Mm. Na nina raha kwa hao.
But sasa
Mm.
But sasa manini watu wanatry ku turn that into real life.
Eh.
Like real
Mhm.
Ah.
life, I want my privacy. Sitaki raya zione kile mufanyaga na bibi bana. Yeah.
Mm.
Eh, manze mpaka kwa bedroom. Mm. Kuna raya fulani siku hizi nazieka mpaka kwa WhatsApp. Ni arifu yangu.
Yeah.
Anaweka mpaka kwa WhatsApp, you guy. Ile za chak. Good night world.
Wakiwa na wife.
Ka selfie.
Yeah. Oh, good night world.
Unaona mama amelala hapo kwa pillow. Mpaka nilimwambia jo chorea jo. Hizi ananiambia zi jo. Mama jo.
Mm.
Tunabishana kwa nyumba, yani mpaka wanakosana. Dem anang'oa muongeleshi.
Mhm.
Oh, mama ndio na insist weko, eh?
Seme hizo ma attention zinamrarukia mbaya.
Mm.
Yaani vile watu wana comment, hey, you look good together. Hiyo sasa ndio mama anafurahi. Sasa hii raya isipodo hivyo for like ni raya msapere.
Mm. Mm.
Raya msapere. Inapigaga vitu za kisapere sapere. Ni entertainer but yeah, kwa
Yeah.
Mm.
category ya nini. So unajua yeye zinamkatisia mbaya because first of all yeye si raya hizo
Yeah.
Mm.
Hizo to get as a man in your natural habitat you get.
Mm.
Hautakagi story guys.
Yeah, yeah.
Yeah, hautakagi hizo story.
'Cause ukishaingia kwa when you're hunting, by the way, when you're hunting,
Haina noma.
yes, you uta entertain your gazelle mbaya. Uta entertain you guy. Eh? You guy unapata nimekonda you guy kwa mastori ka nne.
Mm. Mm.
Lakini when you enter, mkisha konkariana, mwingia kwa hao, hiyo ni that's your
Yeah, that's our thing you get.
yes, and you're trying to protect it from the outside world. Mwingine na try ku bring in the outside world juu.
Mm.
Yeah. Yeah, you get cause.
Yeah, cause you want pale unajua ni like I found this, you're too busy trying to provide for that place, eh?
Mm.
Yeah.
So you need, ukienda pale utaki like gossip yote, like whatever ime happen na nini. You just want to chill, uangalie kubambe, you just look at your kids, usikie tu nini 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 nini, the little things, the little things.
You get cause hata ma challenge, you get ma challenge zinafanywa na couples challenge siku hizi jo.
Mm.
Na ingine jo ni mwana jo raya jo zimekaa pale.
Mm. Mm. Mm.
Na mawife.
Mm.
Wacha ikaanze jo.
Mm.
Sijui swali ya kwanza ikakuwa truth or dare.
Mm.
Alafu swali one of the questions ilikuwa like how many dudes were you with before him? How did it come?
Mm. Mm. Mm.
Hadi yako sawa.
Mm.
Ikaja ile lile.
You guy.
Unaambia raya jo zimeni tu kamera nili.
Cricket scores.
Yes. Football numbers you get.
Ai, kwanza hizo challenge you guy waga zimeniboa.
Guys.
Mm.
Kuna ile nimeona juzi ya unaweka cup hapa and then dem anachukua kiatu anatupa kiwa nyuma inachapa hiyo cup and then umefunga macho no umekuwa blindfolding you guy.
Mm. Mm.
Raya zinapigwa njumu ya kisogo. Unajua kuna mawaifu wana hata intentionally tupa njumu juu na raya inapigwa ya kisogo.
Yeah.
Try again baby.
Mm.
You guy.
By the time anapiga hiyo caps uko na brain damage.
Juu ni ya kuumizana. And then si dem ana nini?
Anatupiwa.
Mm.
Hiyo challenge ni machali tu anatupiwa.
Wanarushiwa.
Unaweka nini katambla.
Mm.
And then saa dem ana nini anatupa kiatu.
Mm.
Oh.
Akiwa faa kidogo.
So you kaa tayari amegeta new dude, you guy. You're just the dude.
Mm. Yeah, she wants to eliminate one.
You're just the dude. Yeah. You're just the dude hapo ile nini.
Mm, mm,
But hey, kuna hiyo pressure ya social media, you guy.
Yeah.
mm, mm,
Social media imefanya watu wameanza kulive kwa this perfect world, na that perfect world doesn't exist, you guy.
mm,
Yeah. But ile umekaa tu chini tu full time unafikiria juu ya wife wako ama
mm. Yeah, kwanza hizi raya mob najua nizushinda zikipost, I'm blessed with my lovely wife, sijui nini.
yeah.
Ukiona msee yoyote hajamshow, yeah?
Anapostiza jo.
Inabidi abuy bundles apost ndio aambie msee mwenye ako just next to yeye. Hizo ni red flag jo. Hizo najuanga hizi raya zinapelekana kwa hiyo boma serious.
Yeah.
Mbio.
Serious. Nakwambia 100% of them.
Yeah.
Raya unapata like 3 akiamka cha wakienda sijui out picha, they are not happy. The same thing hata na madem.
Yeah.
Yeah. Madem ukiona tu ameamka tu, yeah, eh?
Anaweka ma couple hizo.
Yeah, 'cause ana mark territory. Nikana try kuchase away the other girls. Eh?
Mm, mm, mm,
Yeah, kuta he's taken. Alafu unajua saa shida madem. Madem penaga taken dudes, you get.
mm.
Ushai notice jo ukiwa single. Okay, he's a dude.
Ah, you guy nishai notice.
He's a
Si lazima ati iseme sana. Nishai notice you guy.
He's a you guy.
Okay,
It was not intentional.
Nishai notice you guy. Endelea tu.
kuna Barrington Levy next to you.
Yeah, je. Barrington Levy jo. Yeah, but nilikuwa nasema hivi.
Eh?
Rapture, na of course unaweza nini. Na on a serious note.
Mm.
Kumbuka zile siku ulikuwa umemarika.
Mm.
Utapata kuna mademu wengi walikuwa na kuharass kushinda ile time uko single. Usha notice?
Yeah.
Hautaka kitu shachukuliwa. 'Cause wana assume.
They want to conquer.
Yeah, pia wana assume ule dem mwingine asha kuchange.
Mm.
Now they can pick you up from that. Unajua vile dem akikuchukua anataka kuchange tu.
Mm.
Acha nikate this bad part, this bad part, this bad part.
Mm. These friends.
Then achukue. Sasa kipata ule dem alikuacha, yuko like, okay, this one cannot be molded into the shape that we want.
Mm.
Wanakuwaga na hizo za ovyo. So but kumekuwa hiyo kitu umesema, hii raia inasema hiyo kupostiana sana social media ni nini hicho.
Mm. Mm.
Kwa sasa nikwambia jo, kuna ile raia yangu.
Mm.
Nikwambia hiyo story. Kuna raia yangu jo iko States jo.
Zi.
Na ienjoy gini raia ya Daragwa.
Mm.
Kai jo iko States jo, iko inasema yo chapa na nje, so ameachia pia wife chapa na nje jo ige. Unasikia vile watu wanaishi vizuri.
You guy,
Nchi za ng'ambo jo.
sasa hiyo kaswende ikikuja na mta blame nani?
Asi nasema ati wife akiwa huko nje ati anafaa kutumia kondiko.
Ah, atajuaje?
Yeah.
Si ndio nacheki.
Ah,
Eh?
Hapo ndio swali iko.
Atajuaje sasa?
you guy ni zile, I'm sure zile post you live nazo ziumhaunt.
Hapo ndio swali.
Nakumbuka zile mamimza, don't forget, at one time it slipped out and she put it back in.
Yeah. Yeah.
Gano juu ukifunga, ukizima stima alafu weke kichwa kwa pillow. Those are the words that haunt you.
Yeah.
Na
Na mbona msitemane tu? Mbona muishi hivyo?
Hata mimi nashindwa jo.
yeah.
Mbona msitemane tu juu?
Sasa.
Si hivyo ndio watu hufanyaga mkitemana, unaenda kutafuta mademu wengine.
Yeah. You guys ama juzi jo raya jo ilipost jo.
Mm.
Kutoka size za States jo ilipost jo imechukua ka X5. X5 inakaa vizuri jo. You guys ushaonaga X5? Ni kwa naambia iya niliona hiyo X5 nikasema nikiwa na gari kama hii na bibi yangu aguzwe na mtu mwingine afadhali niende KICC. Yeah, afadhali. Kwa hiyo kuna ndaye ukiwa nayo hata dem hafai kufikiria juu ya kucheat.
Mm.
Unafaa kuwa tuna yeah, unachukua dem yako hivyo na mkiss kwa forehead.
Mm.
Alafu mwambia that's not for love. I was just checking your thoughts to think if you're thinking of another dude. Like, yeah. Acheki, like,
Yeah.
Yeah.
I think watu wanadanganywa sana na maulami. Ni vile nimewambia jo hiyo challenge, na nikiwatch challenge jo. Dem fulani akasema, oh, mimi nilikuwa sijui na mtu saba kabla hii raya. Niko like, oh, okay, yeah, guy.
Hey, you guy.
Kashindwa jo ni ngoma.
An entire rugby team, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, mtu saba. Oh, rugby sevens.
You guys.
You guy, siku hizi jo ukipata demu wa rugby sevens, hata ukipata demu wa football, you guy uko sawa jo.
Uko sawa hata ukipata futa?
11. 11 siku hizi. You guy unajua hivyo? Yeah.
Mm.
11 ni sawa.
Saizi like kwanza madem wako 20, wako saizi hii 19, 20 up to 25.
Mm. Mm. Mm.
You guys, they are doing football numbers.
Mm.
Yeah. Hao ndio wamedanganywa na madem wazee. Kuzapata sasa all the older girls wanawambia like, live your life girl, be as free as you want girl. Because dem yeye alikaziwa.
Mm.
Najua alipata na linga but hakupata na linga enough.
Mm.
So wanatumia hizi raya ndogo kulive now. Ah, ndogo jo you guy.
Mm. Oh, wanawaenjoy.
Yeah, anagawa kugawa jo.
Mm.
Napata jo iko na tattoo hapa ni Dego.
Mm. Mm.
Hapa ni Otieno you guy.
Mm. Hey, you guy kwanza yeye ya matatu.
Hapa ni Katana.
You guy ya tattoo aga ina bo. Juu unamkatia hujui kuna tattoo kwa mgongo. You guys ile kameshika. Mm? Asa ile unajua mnaanza tu fiti missionary kameshika tu poa. Akipinduka you guy unaona Derek. Eh, guy narudi soft kwanza.
Eh. Zi, unajua kile nakutolea?
Mm? Mm? Eh.
It's just a TV show.
Inspector.
Yeah, unajua kuna raya juu Derek.
Eh?
Inspector Derry.
Hii
Yeah, this is a young dude, you guy. Hii ni raya CSI.
Eh?
Yeah, CSI Miami.
Ay, ay, ay.
You guys, pia ni age jo.
Eh? Eh.
Yeah?
Mm?
Yeah, pia ni age.
Mm.
Kama ni CSI nakubali.
Yeah. Lakini
But hizo ma Inspector Derek nakumbuka.
Eh.
yeah, 'cause ilikuwa
Eh.
KBC.
Juu mi mamanzi naona wawache kuweka majina za raya.
KBC, yeah. Yeah.
Kata kama utakuwa kwa relationship, usiweke jina ya mtu kwa mwili.
Alafu najua kile atakutolea ukikata kuendelea juu ya Derek tamba, yeah, that's toxic masculinity.
Eh? Eh.
Azi inaitwanga fragile masculinity. Sasa mimi nafa wanaambiwaga hivyo jo.
Oh, ni fragile.
Yeah, wanakuita
Sasa fragile aje you guy na nimeshtuka.
yeah.
Hmm?
Alafu unajua ni literally hii guy ni literally fragile.
Eh.
Unajua kwa nini? Yeah?
Eh.
Because it went from hard to soft so fast. You
Yeah, ni fragile.
This is yeah,
Breaks with ease. Yeah.
Eh, unajua kuna vile inakuanga connected. Mm. Anything ikiingia kwa akili yenye inaishtua, inakatanga operation you guy inakataa.
Yeah, ndani. Yeah.
Kwanza ni sana
Dem anaweza fikiria ati unajifanyisha, yeye anasema masculinity, but ukishtuka tu kidogo you guy inakataa.
Ai, inakataga jo.
Mm. Hata kama hujui hiyo raha inaitwa Derek, kwa tu naona kama Derek amekuwa hapa wacha ika.
Juu hata
Yeah.
Mm.
wacha hata nini, tatu za majina kwa sehemu nyeti, tatu yoyote kwa sehemu nyeti
Mm. Mm. Mm.
Yeah, hiyo ni serious.
ama piercing jo.
Mm.
Eh?
Mm.
Na unajua tu kuna raia ilikaa hapo 3 hours.
Mm.
3 hours on a public place.
Mm.
Alienda kwa shop ya msee,
You guys,
Mm.
akavua nguo jo,
siku hizi mademu wanachoma.
Mm.
Unajua
akavua ngodha jo.
Mm.
Unajua siku hizi mademu wanachoma juu ya wamedanganywa na hizi raya za internet jo.
Eh?
So vile nakwambia jo, unapata tu dem amechapa tu tattoo tu just next to hiyo kitu imeandikwa tu Dego's pussy.
Mm.
Imeandikwa Dego's pussy ige.
Eh,
Dego aliondoa hapo akajiondoa je.
eh, eh.
Yaani umebaki ku pick up the pieces za Dego.
Eh, alafu najua blanda sijui hizi raya zinaekeangwa tatu ni raya gani.
Hapo. Yeah.
Juu kuna dem nishajaribu aniekea akakataa. Mm.
Oh.
Nikamwambia kome nnoki basi tuweke tatu.
You guy ni fragile masculinity.
Nikamwambia zi, weka tu kwa thigh. Weka tu kwa thigh, andika Rapture's Cave.
Yeah. You guys, the name you chose, you guy.
You guy alinitoka mbaya.
Utahitaje cave jo?
Eti cave jo.
Yeah, jo. Inafaa kwa you guy kwa kwa kitu kama Rapture's honey pot. Rapture's plate. Si ndio? You guys see cave, you guy. You guys, your cave ni nini?
You guy, hizo ndio romance you guy.
Rapture's delight.
Yeah.
A cave.
Ndio raya zikikuja hapo zinaona pia raya pia zinakuwa soft kama mimi vile nilikuwa soft.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo, alafu sasa unajua kitu kama chapo kitu kama Dego's pussy hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ile time utakosana na Dego, unajua kige imebadilishwa into something else, ndio unashindwa ni nini.
Eh.
Inakaa ni kama sengenge. Lakini si sengenge. Lakini ukiangalia vizuri unacheki hii ni G.
Mm. Mm.
Ukikaa chini.
Na A.
Yeah. Uko like, ah, Dego's pussy. Uko like, yeah.
Oh.
Acha tu Dego ndiye arudi je. Na Dego never comes back.
Mm.
Yeah. But saizi kumekuwa na hizo challenge. So Ian, what can't you do in this modern dating world? What do you think you can't do? Because me, hiyo game ya body count siwezi chapa na dem. Yeah, ati nikaa chini na wife ati tunabonga juu ya body count.
Mm.
Ah, kwenda.
Mm.
Smash or pass zi. Sitaki kujua jo.
Mm.
Yeah, unless ni smash or pass the American edition. Jay-Z, yes. Niko like, I don't care.
Mm.
Hutapatana na Jay-Z.
Mm.
Lakini ati, oh, smash and pass. Alafu ni raha ingine najua sitaki hiyo story jo.
Mm. Mm.
So which games?
Hizi kitu yote ina involve na going live. Kama hujaitolewa hizo tu like you're yet to propose. Hujaitolewa hizo?
Zi.
Yeah, zigae. Jina ni Mwafrika jo, na propose aje tena? Yeah, kuna tabia zingine za wazungu zile sijui jo.
Oh.
Mile.
Kitu yote mi like goes to hizo personal kuona si yeye na please ni wase wengine.
Yeah.
You guys, siwezi kuwa hapo, siwezi buy kitu kwanza, hizo vitu za kubuy jo, siwezi buy kitu alafu nieke public.
Yeah.
Yeah.
Oh.
'Cause yeah. So, my imagine umebuy kitu alafu umego live jo.
Yeah, najua hizo za ovyo. So kuna hizo challenge. So you get vile eventually ukishamari udem utamari next, una plan kucheza naye games ka gani hivi?
Ah, mi hizo games, hizo games sinaga rada, but kuna kadem kalijaribu kunitolea vako za to record, nilikatema immediately.
Romantic games. Akataka mrecord mechi.
Oh, recording.
Hey, jo.
Mechi.
Hey.
You guys ungerecord na useti jo Pornhub.
You guy jo haiwezi jo. Hey.
You guys record na useti Pornhub, you guys.
Eh?
Hello, go. You guys go pale Pornhub na mira, yeah, like, subscribe. Hit the notification button.
Eh? Unajua?
Tell a friend to tell a friend.
Heated like I'm hating.
Yeah. Yeah, you guys. Umemseti dogi pale, umemchapa strokes kama mbili, pa pa pa.
Chap chap.
I'm still waiting for your likes before I continue. Before I continue to tear it up.
Likes up, eh?
Ay, ah, siwezi.
Alafu unapata kapaba kame like pap pap. Unachapa strokes zingine mbili ushamaliza. You guy ukafaa kuingia Pornhub, eh.
Ah, but unajua ni kama siku hizi mademo waogopi.
Siku hizi ogopi.
Juu kitambo hata lights, wacha kamera.
Yeah.
Lights you guy. Hata wacha niache kwenda kwa lights. Mlango ilikuwa haezi kubali hata umshike kabla mlango ifungwe.
Ifungwe jo.
And then sasa ukishafunga milango anakubali umshike kidogo.
Dirisha jo.
Ukikaa ni kama unataka kuwa serious, ana insist na lights. Lights, lazima lights. Sasa imefika mahali penye anataka mrekodi, yeye mwenyewe ndiye anataka mrekodi.
Yeah.
You guy. Kwa sababu wako unashindwa, kwani kuna nia gani?
Oh. Okay, lakini unataka kuniambia hujai record ever?
Zi, sijawahi.
Okay, wacha tuanze na Ian, tunarudi kwako hiki. Ian, have you ever recorded yourself?
Z, you guy. Z.
That's a lie.
Set hizo thoughts. Of course, tushaikuwa na hizo thoughts. Yeah.
You guy, that's a lie.
You guys, you guys hakuna evidence.
You guy hujai?
You guys, no.
You guy, mimi nishajirecord hata kwa tape ile origi. Hoja zile zile za kitambo, zile za kala.
That's you. Eh.
Shajirecord niko hapo, I'm gonna give it to you. Call me Pupa Sanjay. Yeah. So mimi nishadu hiyo. Mpaka kuna time nimepata tape. Nishaipataga tape like years later. Ile ingine niko sure nilidestroy. But nilipata ingine hivi, niko like, if this was to come out there'll be no more iko nini.
Unasema hizi maproposal nilikuwa nimetafuta hii kazi sana.
Yeah.
Ulikuwa umeandikaje?
So hiyo nishani ni zizi sikuwa nimeandika, hazikuwa na title.
Hazikuwa na title?
So kuna hiyo nilifanya kwa kale ka tape kadogo kwenda huko ige.
The Chosen One.
Kwa kale ka tape kadogo, alafu kuna ingine jo ilikuwa tu kwa hii tape. Kwa phone. Lakini ilikuwa before phones zikuwe connected to internet. But camera ilikuwa isha get better. I think ilikuwa tu pale niko like yes, let's have this fun. Nilikuwa tu hapo tu najipiga. Yeah. So kuna hiyo. Alafu sasa si niliwaambiaga juu hii raya nilikuwa tuna work nayo jo. Unajua tulikuwa tuna work nayo jo. Sasa is a Nation Media Group you guy. Israel ilikuwa inachoma.
Yeah.
Mimi kwa nafikiria mapava tu guy till I met this dude.
You guys,
Yeah, raya ilikuwa inachoma. Alafu ilikuwa raya ya media jo, raya ya media. So hii raya ya media nataka kudanganya hujawai.
Ah, zizi sijawahi. Kama
Yeah, acha.
You guys, you're alone in this.
kuna demashen record, Maybe kuna demashen record kama sijui, but nakuwaga niko rada.
You.
Simu you guy. Niko rada ambayo lazima kwanza nimpigie nijue kama iko mteja, kama hayuko mteja kwanza nikule vako nijue kama iko kwa bag. Juu unajua dem anaweza kurecord and then you guy umetulia. Unasikia hebu nisaidie na 10K. Ukisema Z unatumiwa jo ka video. Unaambiwa 10K or it's coming out.
This is you.
You guy jo unaanza kukopa.
You get, lakini nashindwa kwani how is your performance? Just make sure you put on your A game. Una put on A game yako you get.
You guy kunanga cha A game.
Akikwambia 10 ama nini toke huko toa. Wengine wajionee vile. Wajionee vile mimi ni jangili. You get unajisifu je.
Zi.
Nataka wengine waone vile mimi ni jangili.
Zi. Unajua
Washa stima.
hii guy ni vile dudes
Mm.
tunafaa tu kukaa na nguo.
Yeah, najua.
Tukitoa nguo jo kuna si uchoma tukitoa nguo.
Ai, si uchoma.
Mm.
Si uchoma jo iga. Alafu ja notice jo lights zikiwashwa jo, the first thing utafanya
Yeah. Cha crisscross.
unakafinya. Unategeza manjaina iga.
Eh, eh,
Sikia.
Hiyo kitu inakuanga serious. Juu nishaona raya fulani ilikuwa inaoshwa.
eh.
Na all that time jo ilikuwa hapo. Unajua ilikuwa imetolewa nguo zote.
Mm.
Oh.
Inasuguliwa na moto. Toa mkono tukusugua, sema sugua mgongo. Ila iko tu yani ilikuwa inaoshwa kwa stage jo. Ilishikilia hapo mpaka wakamaliza jo.
Sasa dekili wakikiwa chafu. Yes.
Alikuwa donda jo, sijui alikuwa ametoa na wapi. Osha, osha, si akatolewa nguo.
Eh, eh.
Ili maintain hapa.
Mm. It's to die for.
Yeah. Sugua mgongo.
Eh.
Ai, yeah. Achilia ioshwe pia.
You guy
Eh.
Ama zi tukupatie nini
wapi jo?
Mm.
uioshe mwenyewe.
Mm. Mm.
Yeah, lakini hatuwezi kuachia nini.
Hawezi acha na
Ati si, kaina oshwa, acha ioshwe.
Yeah.
Acha ioshwe kabisa jo. Yeah.
Unajua alikuwa anaoshwa na nini? Alikuwa anaoshwa na nini brush.
Yeah, najua hizo raya.
Ile refu, unajua hiyo.
Yeah. Mm. Ile broomstick.
So broomstick. So ilikuwa imeseti tu nini yake.
Mm.
Sijui kama ni trouser ama ni shati. Imefunga nayo alafu inaingiza kwa maji kimnini raya imekwamia hapa jo you guy.
Yeah.
Haitaki hiyo mazoeano.
Na
Because unajua ukishatolewa nguo, hiyo ndio the only place you guy
yeah. Yeah, hiyo ndio kitu mtu huficha.
Mm. Mm.
yenye unaonanga wacha wasione, wacha waone everything else. Hata kahaga ilikuwa inainama, kahaga kanaonekana.
Hey. Yeah, haga tujaligi jo hicho.
Mm. Ah, haga.
Haga uko tu nitaka kuona muone jo.
Mm. Mm. Haga eh.
Kuzra ongea mbaya jo. You gonna kumbuka ile time tape ya creme ilitokea.
Mm.
Si muliongea mbaya.
Yaani creme.
Creme de la creme.
Oh, creme.
Yeah. You gonna angalia time tape ya creme de la creme ilitokea. Razi iliongea mbaya, kuna kitu jo.
You guy nakumbuka mpaka vile video ilikuwa inakaa. Hiyo siwezi sahau. Hiyo niko nayo yote hapa. Mpaka vile raha iligeuza manzi hivi, kulikuwa na ka blanketi, kalikuwa ka grey na blue.
Mm. Mm.
Yeah, the pervert.
Eish.
Ikamgeuza hivi jo, alafu ka kamera vizuri. You guy alafu ikageuza pa!
Yeah, ila ni pervert jo.
You guy nilikuwa mpaka na nini?
Mm.
Na isifu yani nikiona VD.
Mm.
Yeah.
Cream, endelea, usiachilie. Unajua hizo ndo zilikuwa tape za kwanza
Eh.
Yeah.
hapa Kenya. Si unajua watu wengi hawakuwa wacha niseme ya msee famous.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na I think kulikuwa
How dem alilikia ma? Who leaked it?
Sijui nani, I think ni mabeshte zake. Because huyo dem alitokea baadaye.
Yeah, watu jo.
Hata ili affect hiyo dem sana.
Mm.
Yeah.
Because nakumbuka hiyo time Facebook ilikuwa imeshika na alitoka. Account yake alitoka kwa Facebook. Na akadisappear tu.
Okay. Raina history.
Mm. Hata sikumbuki.
You guy nilifollow up hiyo.
Mimi hata sijui dem anaitwa nani.
Anaitwa Farida you guy. Cheza chini, namkumbuka mpaka jina. Hiyo ni the most famous sex tape in Kenya.
Mm.
Is it? Wacha nifikirie. Okay.
I think ni Farida.
Okay.
So ilikuwa
Okay. Alafu najua umenikumbusha. Kumbusha kumekuwa na tips za Farida wawili jo. Yeah.
Mm.
Farida gani wengine?
Haujui mwingine?
Zi.
Guy jo usicheze jo. Wengine hatuwezi cheka naye. Tunashtukia stima imezima hapa na tumechukuliwa. Si hiyo ushajua ni mgani?
Nimejua sasa, nimejua.
Ushajua?
Eh, eh.
Sasa nishajua.
Yeah, jo. Alafu ile jo ilipata jo ka, yeah, like alikuwa past her good days. Yeah.
Yeah. Alikuwa miaka ilikuwa isha.
Yeah. Yeah, jo ukipataga tu ile nini jo nyeti na kuangalia zile za
Mm. Mm.
Miaka ilikuwa imeshaenda.
imejam jo.
Mm.
Niko like niko nene.
Mm.
Nimeboeka mbaya.
Mm.
So kulikuwa na hiyo. You guys kumbuke pia kuna raya ulikuwa na work nayo jo. Some dude, I think ilikuwa involved marketing. Yake ilitokeaga jo. Kumbuki hiyo?
Nakumbuka hiyo raha.
Yeah.
Hiyo time I think nilikuwa ghetto bado.
Yeah, hizo vitu zilitokea. Oh, ilipata ka tuko ghetto.
Ilipata kama tuko ghetto. Ile raha mpaka ilikuwa ina change camera hivi.
Yeah, jo.
Ina come inaangalia, ina ka change. Alafu ina come inabadilisha position you guy.
Yeah.
Aya.
Wine and go down.
Eh.
Yeah, jo.
Aya.
You guys, people have been making tapes
Na hiyo raya ni kama
Mm.
out here.
ndio ililikigio yake. Hiyo ndio ililikigio raya.
Yeah. Yeah, but kuleak inachukuaga, it takes a certain level of bravery, you guy.
Mm.
Yeah.
Si wewe umesema tunaweza taka raia zione performance.
Mi nataka tu zi yangu siwezi taka raya zione zi nilikuwa nasema tu ile like kama ume like performance ikiwa poa,
Performance you guy.
Mm.
you know you can get away with it. Lakini unajua performance kama ni mbaya, kuwa tu na mzigo wa dhambi cho.
Mm.
Alafu ni ile unachoma picha, alafu naambia watu nilikuwa na haraka. Unajua watu wataamini.
Mm.
Kuna raya zitakuwa yenye alikuwa na haraka, lakini je, vile ile raya usemanga huo mzigo wa dhambi.
Eh?
Yeah, you get unaanza kuwalk across the room, the whole set gets dark.
Mm.
You get shut. Kipita hivi jo shadow yako jo. Yeah, but ila inaitwa Rapture jo imenikumbusha hizo stories za raya kuoshwa.
Mm.
Kitambo ilikuwa common.
Manze.
Siku hizi iko kweli? Kwa siku hizi nimekalia kwenda kwa mageto geto. Ila raya kuoshwa, raya zijoga.
Nimekawia bila kuiona, but hiyo time hiyo raia ikioshwa ilikuwa common sana kwa mama kanga. Mi wale niliona wakioshwa wengi walikuwa mama kanga.
Yeah.
Raia tu kwa stage tu. Unasikia tu, hey, hatutaendelea, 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 hey, hey, wapi maji sabuni, raia inatolewa nguo.
Mm.
Ni mchezo mchezo.
Raya zina contribute mpaka maji na sabuni, si ndio?
Raia na unaona basin imekam, sabuni imekam, maji imekam. Raia iko, hey, msindi, hey, inaanza kujaribu kujitetea. Nyinyi maarifu sasa mnanifanya aje sasa maarifu? Oje, usirarue boxer, inapata kila kitu imeraruli.
Hiyo box haige. Hiyo hata si ya kuraruliwa hiyo.
Usirarue
Hiyo ni ya kuchomwa, unajua hivyo? Kwa sababu huwezi iosha.
Eh?
Kwanza ni ya kuuliza, ila ikishaoshwa bado inavaa zile nguo chafu.
Mm.
Zi, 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 zi.
Oh, inapatiwa mpaka nguo zingine.
Walikuwa na nguo mpya.
Oh, that's why walikuwa na contribute, eh?
Juu kama hiyo nimekwambia alikuwa amefunga nayo, ilikuwa nguo yake hiyo chafu, hiyo alikuwa anamuosha nayo.
Mm.
Najua alikuwa hataki kushika ama kukaribia hii raya.
Mm.
Najuaga.
Iko mbali. But sahi sijaona of late, sijui kama bado watu wanaoshwa, but kitu kama 10 years ago ilikuwa imeshika. Ilikuwa imeshika mpaka kwa mabaa.
Mm.
Raya zinauza baa. Watu wanasema, oh, unatuuzia pombe na wewe ni mchafu. And then unajua dudes mob zile zilikuwa zinaoshwa ni zile zilikuwa zinaongea mbaya.
Oh.
Ndio naambiwa, wewe unanuka. Anasema, unaniambia nanuka ndio nini ifanyike?
Mm.
Sasa wanasema huyu tutamuosha huyu.
Yeah. Yeah, kuchoma.
Eh.
Your claim to fame ni ulioshwa. Yeah, you get. Alafu unajua kuna kitu inaweza kuwa serious kama raya zikukujie alafu utoke mbio.
Mm. Mm. Mm.
Uliza nini mbaya? Nataka kuniosha. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.